Jina la Bwana libarikiwe sana, mtu wa Mungu. Tunambariki Bwana ambaye ameendelea kuwa mwema sana na wafadhili. Bila kupoteza muda, leo nina title nasema, penda kazi hata kama hazinogi. Penda kazi hata kama hazinogi. Penda kazi hata kama hazinogi. Unajua, ukijaribu kupitia watu wengi waliookoka hawapendi kazi, hawapendi kazi. Watu wengi ambao unakuta wanaombaomba sana, wana muda mwingi wa kuomba, wana muda mwingi wa kufunga, wengi hawapendi kazi. Na kwa sababu shetani kawekeza nguvu kubwa sana kwenye eneo la kazi, kawekeza nguvu kubwa sana. Yaani heri ushindwe vingine vyote, lakini uweze kufanya kazi. Yaani kazi ndo silaha kuu ya mcha Mungu, kazi. Kazi. Naongea haya kwa sababu mimi ni moja ya mtu ambaye nilikuwa ni mtu wa mifungo mingi, nilikuwa ni mtu wa maombi mengi, mtu wa kutafakari muda wote. Nilikuwa ni mtu ambaye sipendi kwenda kufanya kazi kwa sababu ilikuwa ni kama kwenda kazini kunaondoa uwepo wa Mungu. Ilikuwa ni kama kufanya kazi kunaondoa ile tafakari ya kina kuhusu Mungu. Kwa hiyo unakuta nikienda kazini narudi mwili umechoka, narudi mawazo yako mbali, nakuta naomba maombi magumu. Kwa hiyo kitendo hicho kilinifanya kufanya kazi nikawa nachukia. Nikawa napenda tu kuomba sana, kufunga mifungo mirefu. Kwa hiyo nikawa kazi sifanyi. Lakini nilikuja kuibukia kwenye madhara ambayo yalikuja kunifanya hasa nilianza kuwa muhitaji. Unakuta navaa kiatu limetoboka chini, nikikanyaga maji basi maji yanaingia mpaka ndani kwenye socks. Na nilikuwa navaa manguo yamepauka hayo, yamepauka, lakini mimi nina msimamo tu, yani natia huruma kimwili, lakini msimamo wangu ulikuwa pale pale, kuonyesha kwamba ulokole upande mwingine hazitofautiani sana na bangi. Hazitofautiani sana na bangi. Kuna wakati fulani nilianza kuvaa suruali imechoka mpaka nimeshonea kabisa waya. Nimeshonea waya, waya naingiza hapa, natokeza mbele, unaingia, unatokea mbele, tayari nimeshashona navaa. Alafu nilikuwa natumia hiyo, nilikuwa nikishonea suruali na nikishonea waya, nilikuwa najiona ni moja mtu ambaye nimetimiza maandiko. Kwa sababu Biblia inasema katika Ibrania 11 nasema wengine walivaa ngozi za kondoo. Kwa hiyo nilikuwa nikivaa nguo zilizopauka nilikuwa naona nimeatimiza maandiko. Nilikuwa sipendi kazi. Lakini baadaye nilianza kupitia maisha ambayo sitamani mpaka leo. Saizi kwa sababu nimepita kipindi ambacho mimi mwenyewe sikupenda. Nimepita kipindi cha uhitaji. Ilifika kipindi sasa nikawa nakula mahindi ya kukobolewa. Yanakuta nimefunga mfungo wa siku moja ile masaa 24. Sasa imefika wakati wa kufungua, unakuta nachukua mahindi ya kukobolewa, nachukua kwenye kikombe, naanza kububuna kama karanga. Hivyo nakula na kunywa na maji, alafu hapo naanza kuandaa ugali ambao kuna watu wamejitolea ili kwa sababu alinionea huruma kwa sababu sina chakula. Kwa hayo maisha yalinifanya nikuja mwili ulikonda. Haya macho yalibonyea yaliingia ndani. Umu mlibonyea, mliingia ndani. Mliingia ndani. Suruali ambazo sasa zilikuwa zinanibana tu, zilikuwa zinanibana sasa nikawa nimekonda nimeisha sasa. Naona zile suruali zilizokuwa zinanibana nikaanza sasa kupunguza kwa sababu sasa yakawa ni mapana. Majoo ambayo yalikuwa yananibana, lakini sasa kupitia yale maisha ya shida yale, sasa yale majoo nikaanza kwenda kupunguza. Mpendwa, nimepita kipindi ambacho ilinigharimu kwanza kwenda kulima vibarua, mvua inanyesha nalima. Wakati mwingine naenda kufanya kibarua, naenda kulima, kupalilia miwa. Naenda kupalilia miwa kwa sababu wale waliokuwa wanajitolea ilifika wakati waliacha kujitolea. Waliokuwa wananionea huruma waliacha kunionea huruma, waliacha kutoa. Kwa hiyo nilipoona mauti hii hapa, nilijitoa sasa, nilijitoa sasa kwenda kupalilia miwa kibarua. Unakuta napalilia nusu heka kwa shilingi 10,000. Ni kweli kwa sababu kazi nilikuwa sina, ndo nashtuka wakati huo, kazi nilikuwa sina. Kwa hiyo nilikuwa naona ni kazi kubwa kwa sababu kupalilia miwa sio jambo dogo. Inabidi ukusanye yale matakataka ambayo walivuna miwa, sasa yametulia juu ya shamba, ukusanye yale matakataka, uyarundike mahali, uchimbe shimo, ufukie yasionekane, ndo uendelee kulima. Kwa matakataka yote yaliyo juu ya shamba uyafukie chini ili yawe mbolea kwa ajili ya miwa. Ni kazi fulani ngumu sana. Sasa kwa nusu eka Unapata 10,000 kwa nusu eka. Ndio ujue kwamba ni kweli nilikuwa nafanya kazi huku nasikitika kwamba kweli kwa kazi kubwa namna hii mbona kipato kidogo. Nilihangaika sana, nilisumbuka sana, lakini nikasema kwa kuwa niliyataka mwenyewe, kwa kuwa nimechelewa mwenyewe, basi nitapambana hadi niweze kutoboa mimi mwenyewe. Sasa naongea haya kwamba penda kazi kuliko chochote, kwa sababu nafahamu umuhimu wa kazi. Ilifika kipindi nikawa naenda kuwasaidia mafundi, tunajenga tangu saa 2 asubuhi, tunajenga hivi ukuta. Ikifika saa 12 jioni tunaanza kubeba kokoto. Tunabeba kokoto kwenye kalai, na kule sehemu kulikuwa na miinuko mingi na mashimo. Kuna mtu unabeba kokoto kwenye lile toroli unabeba unajaza mle, unainuka nayo mlimani. Kumbuka kazi mmeanza saa 2 hiyo asubuhi. Mmeanza saa 2 asubuhi, mmeinua ukuta, mmeinua ukuta mpaka kule. Alafu ikifika jioni saa 12 hiyo mnaanza sasa kukoroga nzege kwa ajili ya kuweka kwenye linta. Kwa hiyo unakuja tu kuona kwamba yale maisha nilifanya hiyo kazi ngumu kuanzia saa 2 asubuhi mnajenga kawaida, alafu ikifika saa 12 jioni mnaanza zege hadi saa 7 usiku unalipwa shilingi 6,000. Saa 2 mpaka saa 7 kazi ya kujenga, yani siku hiyo moja unachanganya kujenga na kumwaga zege 6,000 kwa siku. Mpendwa, ni kweli nilijitahidi kupambana, nilivumilia, nilionyesha ni kama ile hela nafurahia, ile kazi nafurahia, naona ni nyingi, sikustahili, na nilifurahia sana. Sikuonyesha moyo wa kunungunika, moyo wa kuonyesha sipendi kazi. Niliendelea kufanya kazi kwa moyo na kwa furaha, kwa sababu nilijua kuna siku nitatoka hapa, kwa sababu haya niliyataka mwenyewe, nilichelewa mwenyewe na itabidi nipambane kutoka mimi mwenyewe. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana kwa sababu kule kupambana kulima vibarua, kule kupambana, ilifika wakati sasa nikawa naenda kuuza mboga, nikawa sasa sichagui kazi, nilikuwa naenda kuuza mboga, nauza mboga, nazungusha, nimebeba tenga kichwani, tenga la mianzi, nimebeba tenga, zile mboga nimeziosha, nimezinyunyizia maji ili zisinyauke. Kwa hiyo yale maji ya kwenye mboga, kwa sababu nimebeba tenga kichwani, nikichoka kichwani nahamishia begani. Yale maji niliyokuwa nimenyunyizia juu kwenye mboga na niliyokuwa natumia kuosha mboga, yale maji ndo yalikuwa yanamiminika kwenye nguo. Kwa hiyo unakuta nimebeba tenga la mboga, nimeloa, napita nyumba kwa nyumba, mboga mboga naita kama wamama. Mboga mboga nauza mboga kwa sababu nilikuwa nasema nimechelewa wapi, kwa nini nililala wapi? Mbona ufahamu wangu ulilala sana? Kwa hiyo nilikuwa nafurahia, yani nauza mboga nafurahia, nikawa najumua matembele, fungu 500, mimi naenda kuuza 1000. Kwa hiyo nilifanya kazi kwa moyo wote ili siku moja haya maisha nisiishi tena. Haya ni sitaki shida tena, sitaki mateso tena, sitaki manyanyaso tena, sitaki maisha ya shida, sitaki maisha ya kuvaa nguo za kupauka tena, sitaki maisha ya kula vyakula dhaifu tena, sitaki, yani sitaki. Yani kama imetokea ni Bwana mwenyewe aruhusu, lakini isiwe kwa sababu ya uvivu wangu. Kwa hiyo nilipambana, nikawa nauza migomba, nachukua migomba midogo nang'oa, nachukua naenda kuwauzia watu, nachukua minazi naopoa minazi, ile minazi, miche ya nazi iliyoota, kama nazi lilianguka sasa linaota pale, likishaota nabeba naenda kuuza. Yaani kawa sichagui kazi, kwa sababu nilikuwa natazamia siku moja haya maisha ya shida sitaishi tena. Nilichelewa wapi? Kwa sababu muda niliokuwa natumia kusoma Biblia wakati wa kazi, ule muda ule nilipoteza. Yaani ile niliyokuwa na tafakari muda wa kazi, ile nilipoteza. Muda ambao nilikuwa namtafuta Mungu muda wa kazi, ile nilipoteza. Kwa sababu Mungu mwenyewe hataki tumtafute muda wa kazi, hataki. Ndio maana anaruhusu madhara tupate, kwa sababu muda wa kazi ni kazi na muda wa maombi ni maombi. Muda wa kupiga kazi, wewe usiende kufanya vitu ambavyo mbele vitakuleta kwenye majuto. Muda wa kazi ni kazi. Mimi nasema haya. Utanikumbuka. Kama utaona ni kama nakutoa rohoni, kama utaona nakutoa kwenye tafakari, nakutoa sawa, utanikumbuka. Mimi nakwambia, mimi ni shahidi. Nimepita kipindi ambacho sitamani kuja kuishi maisha yale tena. Simtamani mtu yoyote mwenye tafakari za mbali kama ni mvivu. Yaani kama ukitaka nikutamani, basi nione kwenye kazi zako za mikono wewe ni fire. Alafu na kwenye tafakari wewe ni fire. Na kwenye kuongea mambo ya kina, neno la Mungu kwa kina, wewe ni fire. Yaani kwenye kazi fire, kwenye maombi fire, kwenye Biblia fire. Hapo utakutamani na nitakuiga kwa kila kitu.
Lakini nikiona kwenye kazi unaacha kwa sababu kuna ugumu, sijui kwenye kazi unachagua kazi, hapo hatuongee mambo ya mbali kuhusu Mungu. Tachukua tu yale mambo unayoongea ya mbali, lakini sitakuiga. Sitakuiga kwa sababu maisha ya kazi, usipopenda kazi itakugharimu. Ukisimama kama upendi kufanya kazi itakugharimu. Kwa niliteseka sana. Niliteseka sana, ilifika kipindi nikawa natembea umbali mrefu kwa mguu. Wakati mwingine hadi nitaka kutoroka nikimbilie Mufindi nikafanye kazi. Kwa sababu niliona sasa hii shida imezidi, nitaka nikimbilie Mufindi nikafanye kazi huko ya mbao. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye sasa ni Ebeneza. Nimepambana, ilifika kipindi nikawa nauza maparachichi ili nitoke tu kwenye ile shida ambayo wakati mwingine nitaielezea kwa kuinyumbulisha sana. Lakini leo napita juu juu na summarize kwa sababu ya muda wetu sio rafiki. Ilifika wakati nikawa nauza maparachichi, sichagui, nikawa nauza maepo ya kienyeji, maepo ya haya sauce nao nimeuza. Nimepambana, nimeuza pia matikiti, nimeuza mapapai, nimeuza vyote, nimeuza hivyo. Nikawa nauza maparachichi, nauza ni kama mama naita maparachichi, ili tu siku moja haya maisha sitaki tena, haya maisha iwe kwa heri, haya maisha kuvaa nguo za kupauka iwe kwa heri, haya maisha ya kula vya watu ambavyo baadaye vinaanza kuwa na masimango kwa heri. Yaani saizi sitaki mtu yeyote kama atatoa kwa ajili ya kumtolea Bwana, basi atamtolea Bwana, lakini siwezi kufurahia kitu chochote kilichotolewa kwa Bwana. Kama mtu anashukuru, ni kweli ashukuru kwa Bwana, lakini mimi hadi nafika kipindi nasema basi kama watu watatoa chochote kumshukuru Mungu, basi watatoa kwa Mungu, lakini kitakuwa ni cha Mungu, sio changu. Kwa sababu vitu vya bure vina gharama, vya bure vina madhara, vya bure hakuna cha bure duniani, hakuna, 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 hakuna cha bure. Saizi sitamani hela za bure, hata kama nimehubiri mtu anataka kunipa hela, sitaki hela za bure, sitamani hela za bure, sitamani sasa mtu anibarikie kitu cha bure, sitamani chochote cha bure, kwa sababu nimeiona madhara ya bure. Naongea haya sio tu kwa sababu ya ufahamu ya kilindi cha mbali, nimetafakari, nimefika mbali. Naongea haya kwa sababu nimeyapitia, nimeona madhara. Nimeona madhara. Kwa hiyo mtu wa Mungu, penda kazi kuliko chochote. Penda kazi kuliko chochote. Kuna ndugu mmoja alijitokeza juzi juzi tu hapa, alijitokeza akasema kwamba mtumishi, naona unapambana sana kwenye viatu. Akataka anisapoti kiasi fulani cha fedha ili nianze kufungua belo. Akasema alikuwa na moyo wa kutaka kunisapoti, lakini mimi mwenyewe nikasema mimi siwezi, sitakubali mtu anipe chochote bure. Sitakubali mtu anipe chochote bure. Sitatamani iwe ni fedha. Saizi sitaki hela za bure, sababu nimeyaona madhara yake, nimeyaona. Sio nimetafakari nimefika mbali. Nimeyaona kwa macho yangu, nimeyapitia. Kwa hiyo saizi nafanya kazi usiku na mchana. Piga kazi. Naongea haya ni kweli, sio ya kiroho, lakini ana msaada. Utanikumbuka, utanikumbuka. Utanikumbuka. Mimi nasema haya, nimeona, yani mpaka leo naanza kuongea kazi. Mimi sikuwa kuongea kazi. Nilikuwa nikisikia injili za watu za kufanya kazi, injili za kufanya kazi, nilikuwa sipendi. Mimi nilikuwa napenda injili za kumtafuta Mungu, kushinda milimani, kwa sababu ndo niko kwa nashinda sana milimani. Kwa wiki nakuta naenda mlimani hata mara mbili. Nikienda Jumatatu hiyo narudi Jumatano, nikienda tena Jumatano ibada ikiisha, Alhamisi asubuhi naenda mlimani, Ijumaa au Jumamosi asubuhi narudi. Kwa hiyo tulikuwa watu wa kushinda milimani sana, lakini mwisho wake kwa sababu hatukupenda kazi. Kushinda mlimani sio shida, kuwa na tafakari ya mbali sio shida, watu kutoa sadaka sio shida, lakini we mwenyewe penda kazi, we na maisha yako ambao hata watu wasipofanya chochote bado wewe umtegemei yoyote. Nimalize kwa kusema kwamba sasa hivi namshukuru Mungu sana kwa sababu ile juhudi yangu ya kutokuchagua kazi, ile juhudi yangu ya kufanya kazi za kila aina ndio imenifanya sasa hizi leo nimepiga hatua sasa. Nauta tu nashikashika tu viela tu fulani ambavyo nasema tu kwa kweli Bwana, kwa hapa sasa nipofika hapa sasa, hata kama mtu atatoa basi atoage, na atatoa kwako we mwenyewe na kitatumika kwako we mwenyewe. Sasa hivi sitaki tena chochote cha bure, sina uhitaji tena wote. Naona tu kabisa unakuwa na kafungu fulani mpaka ukizishika mkononi unasema tu kwa kweli sasa, kwa kweli mimi ambaye nilikuwa nakula mahindi ya kukobolewa, mimi ambaye nilikuwa navaa nguo za kupauka, sasa hizi napendeza hivi, sasa hizi nakula tu chakula cha kueleweka hivi.
Sema Mungu atukuzwe sana, atukuzwe sana. Na kupitia maisha yao nimeona amani imeongezeka, furaha imeongezeka, uhuru umeongezeka, ujasiri umeongezeka. Naona akili yenyewe imekuwa nyepesi kupitia uwezo sasa wa maisha tu ya kawaida. Maisha tu ya kawaida. Kwa hiyo mtu wa Mungu, namshukuru Mungu sana, saizi sio muhitaji kabisa. Saizi sio muhitaji. Hata ukisoma ile Wathesalonike wa pili 3 pale kuanzia mstari wa 9 anasema hatukula chakula cha mtu yoyote bure. Kule mbele anaongea na mistari mingine anasema jihadharini na mtu ambaye haendi bila utaratibu. Yeye hana shughuli zake mwenyewe za mikono, yeye muda wote anajishughulisha tu na kwenda kuwashuhudia wengine. Muda wote anashuhudia tu, muda wote anashinda masokoni anahubiri. Jihadharini na mtu huyo. Jihadharini na mtu huyo, kwa sababu huyo mtu ni hatari. Mtu asiyependa kazi ni hatari sana. Kwa penda kazi kuliko chochote. Mimi ni shahidi, nimepitia mengi. Mpaka niliacha na kuacha, nilitaka na kuacha wokovu. Yaani kuna kipindi nimepita ambacho sitamani mwingine apite. We penda kazi tu kuliko kingine chochote. Penda kazi. Kazi itakufikisha kwenye hatima, hatima kubwa. Kazi. Usitegemee watu watatoa nini, bali tegemea kupitia mikono yako utazalisha nini. Yaani mimi nilikuwa na Mungu wa kumuomba sana, kufunga sana, ili siku moja hii dunia itusujudie, tupigie magoti dunia na vitu vyake. Watu na magari yao wapige magoti, waweke magari chini, waseme chukua gari hilo kwa ajili ya Injili kamtumikie nalo Mungu. Chukua nyumba hii kwa ajili ya Injili kamtumikie nayo Mungu. Ndio nilikuwa napenda hivyo, nilimtafuta Mungu kwa machozi, nalala chooni, nalala kwenye mahali pabaya, hadi kwenye mapagala nimelala, mapolini ndo usiseme, kwenye mapagala nimelala, unakuta pagala haijakamilika, nimelala juu ya vipande vya matofali, nimelala mpaka asubuhi, namtafuta Mungu ambaye siku moja ya matajiri atatuinamia na mali zao, yataweka mali chini, atasema nataka ufalme, na zile mali tutazitumia kuyafanya mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini mpendwa, niko kuja kuibukia. Usitamani tu haya anayosema. Yaani naongea haya sio kwa sababu nimetafakari tafakari za mbali. Naongea haya kwa sababu nimepitia mapito ambayo wokovu wangu ulikuwa rehani. Nimalize tu kwa kusema kwamba wanafunzi wa Yesu wote ambao Yesu aliwaokoa, ambao Yesu aliwachagua, cha kwanza ambacho kilimvutia sana Yesu, cha kwanza kabisa ambacho kilimvutia sana Yesu, alifikiri kuwaokoa hawa kwa namna yoyote aweze kuwaokoa. Cha kwanza ilikuwa ni wengine aliwakuta wavuvi. Wavuvi aliupenda ule moyo wao wa uvumilivu katika kuvua. Wengine aliwakuta wako kutoza pesa, wanatoza ushuru pale, watu wanatoza kwa moyo wote, ni watu ambao wako makini kwenye mahesabu. Ndo akawachagua. Hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye Yesu alimkuta amekaa tu au yuko kucheza bao. Hakuna mwanafunzi ambaye Yesu alimkuta amekaa tu au amelala anaona maono. Hakuna hata mmoja. Hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye Yesu alimkuta yuko kanisani. Hakuna hata mmoja. Wote aliwakuta wako kwenye kukurukakala za kazi. Ndipo akawapenda. Akawapenda. Kwa Mungu anapenda sana wafanyakazi. Hata kuna kauli moja inasema Mungu anawapenda sana maskini kuliko matajiri. Ukweli sio huo. Ukweli sio huo. Hata katika Mathayo 5, japo ina tafsiri nyingine, Mathayo 5 mstari wa 3 anasema kwamba heri maskini wa roho, maana hao watashibishwa. Heri maskini wa roho. Unakuja tu kuona kwamba Biblia inaongelea ni kama Mungu anapenda maskini hivi, ni kama maskini ndio Mungu anawapenda, lakini uhalisia ulivyo ni kwamba kweli Mungu anapenda matajiri. Upinge usipinge, utanikumbuka baadaye, utanikumbuka. Mimi nakuambia, na kote tumetoka kote. Mimi naongea kwa sababu najua Mungu anapenda matajiri. Anapenda matajiri, lakini anatumia lugha ya kuonyesha anawapenda maskini kuliko matajiri ili avunje kiburi kile ambacho kinaweza kuinuka ndani ya tajiri. Kwa lugha zote anazotumia Mungu sio kwamba anapenda maskini. Hakuna mtu yeyote anayependa maskini. Hakuna mtu yeyote. Hakuna mtu yeyote ambaye unaweza kumpenda maskini. Kwa hiyo unakuja tu kuona kwamba Mungu anatumia tu lugha hizo ili akivunje kiburi ndani ya tajiri. Lakini Mungu anapenda sana wapambanaji, anapenda sana matajiri kwa sababu mtu pia akiwa na hela ataweza kufanya vingi vingi. Najua warohoni unaweza kuwa na tafsiri zako. Mimi najua tumepita huko kwamba hela, injili haiendi kwa hela. Sawa, unaweza kuongea mengi. Mimi najua.
Injili haiendi kwa hela, sijui nini. Utaongea hivyo tu kwa mdomo, lakini hali halisi ya mambo inavyokwenda itakuonyesha kwamba pia hata kuna nyakati na kuna sehemu hela zinahitajika pia. Hizo nguo unazoziona nimependeza hapo ni hela inahitajika hapo. Hii video ili iruke ikufikie ni hela zimehitajika hapo. Na ili niweze kufanya mambo mengine mengi ni pesa pia inahitajika. Ndio maana Mungu alimuumba mwanadamu katika sehemu mbili, roho na mwili. Roho na mwili, ili huyu mwanadamu atende vitu kutumia mwili. Sasa ukisema mwili hauhitajiki kwa sababu roho peke yake ikafanye mambo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Pesa ni kama mwili fulani, lakini ndani yake kuna roho ya kuweza kukufanikisha kutenda vitu fulani ambavyo hivyo vitu kama ni vyema, basi ile roho iliyo nyuma, iliyo ndani ya pesa, ile roho basi ni ya Mungu ambao waweza kuingiza wewe mwenyewe. Lakini pia pesa pia ndani yake pia ina roho, ina roho ambayo inaweza ikakuongoza kwenda kutenda dhambi. Sasa kwa mcha Mungu pesa ni kama mwili, anauongoza kwenye haki. Nikutakia wakati mwema, penda kazi kuliko chochote. Amen.